Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Leo niko serious kidogo. Hii ni changamoto ya wale ambao wanafanya ngono na wanyama kama nguruwe, ng'ombe, mbwa na paka. Imagine, yani mtu anaamua kufanya ngono na wanyama hawa. Unaambiwa kwamba wengi wao mwisho wao huwa sio mzuri kabisa kama umejiingiza kwenye tabia hii ya kufanya ngono na wanyama. Wapo walioamua wenyewe au wengine walilazimishwa na baadhi ya nchi. Kuna mabosi ambao wanawakosea wafanyakazi wao kwa kuweza kuwalazimisha wafanye kitendo hiko, na wengine hukutana na majanga. Unaambiwa kama umeanza kufanya shughuli hizi, hakika lazima ukutane na majanga haya ambayo yanasababishwa na kitendo cha kufanya ngono na wanyama. Imagine mtu anakwenda kulala na nguruwe, ng'ombe, paka. Hii ni hatari. Unaambiwa changamoto namba 1 ni ugonjwa wa kichaa cha mbwa. In case ukifanya mapenzi na mbwa, basi unajiweka kwenye majanga ya kupata ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Mara tu baada ya dalili kuanza, mtu ana nafasi ndogo sana ya kuishi ikiwa hatatibiwa mapema. Yaani ukiona ushafika hatua ya kubweka kama mbwa, uwezekano wa kupona ni mdogo. Kuwa makini, epukana na hizi tabia. Kitu kingine kinaitwa Echinococcosis. Hii ni minyoo ya vimelea inayopatikana kwenye kinyesi cha mbwa, paka na hata kondoo. Ugonjwa huu hauna dalili na husababisha uvimbe kwenye figo, moyo na ubongo wa mtu aliyeathiriwa na minyoo hiyo. Hivyo ikiwa hujatibiwa, kinachofuata ni kifo. Yaani wewe uwezekano wa kupona ni mdogo kabisa. Janga la tatu ni kuumia viungo vya uzazi vya mtu pamoja na mnyama. Wanaume wengi wamenasa kwenye mbwa na nguruwe na kufariki. Kwa wanawake wapo waliopasuliwa vizazi vyao pia ili kuweza kutibiwa. Unaambiwa ukijihusisha kwenye changamoto hii, uwezekano wa kupona ni mdogo. Hivyo acha, acha, acha mara moja, acha kabisa, epuka kufanya mapenzi na wanyama. Magonjwa ni mengi, lakini kuna huu ugonjwa unaitwa leptospirosis. Huu ni ugonjwa ambao unapatikana kutoka kwa mkojo wa wanyama kama mbwa na paka. Inapokuwa katika mfumo wa binadamu inaweza kusababisha homa ya uti wa mgongo, na ukikaa vibaya tu unaaga ulimwengu, yani unaaga dunia. Hauwezi ukatoboa ukipata ugonjwa huu na ukichelewa matibabu. Mbali na ukweli kwamba ni uhalifu dhidi ya asili, yani nature kwa Kiingereza, kujamiiana na wanyama ni kujichimbia kaburi, sio jambo la kuweza kulipigia upatu. Hakikisha unaepuka majanga ya namna hii, au ukimwona mwenzako ana vijitabia hivi mkemee mara moja. Huko ni kujichimbia kaburi lako wewe mwenyewe. Ni namna tuna mambo ya ajabu. Utafanyaje mapenzi na wanyama? Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Sisi tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, mablanket, neti zenye ubora wa kisasa kabisa. Hakikisha unawaona Mama Sabrina Fashion. Lakini pia unataka kuwa fundi bingwa mwamba barabarani kwa kuendesha gari katika kiwango cha kimataifa, kuweza kuendesha gari katika level ya ushindani, hakikisha unakwenda kunoa kichwa chako katika pale chuo cha Nyota Driving School. Hawa wanapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Wanashirikiana vyema kabisa na Arusha Technical College kuhakikisha kwamba wanakupa elimu nzuri kabisa ya kuweza kuendesha gari, bajaji, pikipiki, uweze kuwa bora kabisa barabarani. Mimi naitwa Comic Cliff, ni namna tu.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.